Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Sasa karibu kwenye sehemu ya mahojiano, kipindi kikiwa ni Tamrini, na bila shaka mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekudokezea ni kwamba leo hii tutakuwa tunazamia swala la ujasiriamali. Wengi wamekuwa wakitaka kujitosa katika hii sekta, lakini pengine wana maswali, unaanzia wapi? Pengine kunayo siri, na hivyo basi huwa tu mara kwa mara tunazungumza na wale ambao wamekuwa katika hii sekta kwa muda, angalau kutueleza walianza vipi na ni vipi ambavyo wamejaribu kufanya ili kuhakikisha wanasalia katika ile biashara. Na hivyo basi kwenye studio leo hii niko naye Bwana David Ouma ambaye ni mkurugenzi Sabora Canvas. Tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na swala hilo kwa kina. Hivyo basi mtazamaji, unaweza kuwasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye X @KBCChannel1, @NancyOkware, na vilevile matangazo haya yanapeperushwa kwa njia moja kwa moja kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube. Bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunazungumzia hayo yote kwa kina, na leo hii anayepeperusha matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Karibu sana Bwana Ouma kwenye studio zetu, na pengine tu tunapoanza tuzungumze kuhusiana na kile ambacho unafanya na pengine ulitambuaje pengo ukaamua kwamba huu ndio upande ambao utaegemea katika ujasiriamali.
Asante sana. Asante sana Madam Okwara. Ni shukran na tena ni fursa nyingine tena mimi kupatikana hapa KBC na ninasema asante. Kwanza kabisa jinsi umevyotaja, jina yangu ni Ouma David, mzaliwa kule Siaya, sehemu ya Rarieda. Mimi ni kitinda mimba katika jamii. Jambo ambalo ilinifanya nikahisi niweze kuingia katika hii kazi ya kutengeneza begi na hema. Nilipoingia Nairobi nilikuwa natafuta kazi wakati huo ambayo ilikuwa ni mwaka wa 2004, na nilipoingia wakati huo sikukuwa nimetambua kwamba nitaingia upande gani, lakini kuanzia udogoni mwangu wakati nilikuwa naishi na baba, mimi nilikuwa ni mtu ambaye anapenda kutengeneza vitu hapa na pale tofauti tofauti. Kwa hivyo sikuwa nimejua wakati huu hadi wakati nilipokuwa mkubwa, nilipoingia Nairobi kutafuta kazi, nikapata kibarua pale mwaka wa 2005. Hapo ndo nilianza kupata kibarua kidogo, na nilipopata kibarua ya kwanza haikukuwa kazi ya kushona begi, ilikuwa ni kazi ya ujenzi, na tukawa tunang'ang'ana na hali ya ujenzi, kubeba mawe kupeleka juu, kurudi chini, simiti na nini, mambo kama yale. Kwa hivyo ilikuwa kazi ngumu, lakini tulifanya kwa bidii. Mimi kwangu mwenyewe napenda kufanya kazi kwa bidii, hiyo ndio jambo la muhimu, na kuwajibika katika kazi yote ile ambayo nimepatiwa. Na baada ya pale tulipojenga ile nyumba tukamaliza, basi pakatokea fununu kwamba kuna mahali watu wanatakana watu wa kibarua. Na hiyo ilikuwa ni pale showground. Hapo ndio mahali kibarua yangu ya kwanza nilipoanza kufanya hiyo kibarua, kwa sababu pale watu wanafanya kazi ya ujenzi wa mawe tulikuwa tunalipwa shilingi 300 kwa siku. Kwa hivyo tulipoenda pale tukawa tunalipwa shilingi kama 600 hivi, na tukienda tukipofika pale nikapata ni kazi ya kubeba chuma ya kuinua na kujenga hema. Basi kwa sababu nilikuwa na ile uzoefu wa kubeba mawe, nikasema wacha nifanye hii. Kwa hivyo nilifanya kwa moyo, na niliyempata pale alikuwa kiongozi wangu, tukaifanya pamoja naye na alinikaribisha, tukaifanya vizuri. Kampuni hiyo wakati huo ilikuwa inaitwa Pengo, leo hii inaitwa East African Canvas. Ninawaheshimu kwa sababu ni watu ambao pia walinijenga kwa kiwango kimoja. Nilipokuwa pale tukafanya kazi ya kuinua chuma na kujenga hema na kuangusha, ilikuwa kazi ngumu mno. Lakini nilifanya kwa kuwajibika. Kwa hivyo ile jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba ni kwanza kabisa lazima uwajibike kwa ile kazi ambayo unapatiwa kufanya. Nikafanya pale kama mwaka moja, tunafanya siku chache tunasimamishwa, tunafanya siku chache tunasimamishwa. Siku moja ikafika mahali ikawa ngumu sana, kwa sababu ukifanya miezi mbili unasimamishwa mwezi moja. Nairobi hii unajua ni kwa kawaida lazima ulipe nyumba na lazima ule. Na pia pale unaishi na mtu ambaye pia ulikuja ukaanguka mkononi mwake. Kwa hivyo lazima pia utazame pia upande ambao ulitoka. Kwa hivyo wakati mwingine ukipata hela kidogo unasema ah, acha nigawie mali niliingia. Pia wasione kana kwamba mimi kazi yangu tu nimepata sasa ni yangu. Na pia maisha yangu pia lazima niangalie wazazi pia wako pale nyumbani. Kwa hivyo pale ndio nilitambua kwamba hii kazi. Basi nilienda kwa bosi wangu nikamuuliza swali mawili matatu, nikamwambia bosi, kutusimamisha mwezi mmoja nje ni kama kutuambia kwamba tutoroke Nairobi twende nyumbani. Na sasa sisi vijana tunakuwa na mambo mawili, aidha turudi nyumbani ama tukue wabaya. Lakini Singetaka hivyo, mimi nataka nifanye kazi nikule haki yangu na jasho yangu. Bosi akaniambia kwamba unatakaje? Nikamwambia juu umenisomesha mwezi huu, na kwanza ilikuwa ni mwezi wa Disemba, hauna mbele wala nyuma, bila utaenda nyumbani hakuna, mambo ni mengi. Bosi akaniambia kwamba unatakaje? Nikamwambia mimi naomba ile kazi ambazo ni za repair ambayo unaweza kuwa nazo, kama kurekebisha hema, kama pia kushona yale ambayo makuu, kama unaweza nipa nifanye hayo na ukaweza kupelekea wenyewe wakikulipa au nipatie kidogo nijikimu nao kimaisha.
Kile kipawa ama ni jambo ambalo alikuwa ameona ukifanya?
Tayari alikuwa ameuona.
Aha.
Tayari alikuwa ameuona wakati ule nilikuwa nimefanya naye, maana yake mwaka ilikuwa inaelekea ikikwisha. Kwa hivyo alikuwa ametambua nina kipaji, lakini hangeweza kuniajiri kwa sababu alikuwa na watu ambao walikuwa wameajiriwa permanent wakati ule. Na sasa sisi tulikuwa watu wa vibarua. Kwa hivyo aliniambia tu hadharani ya kwamba singeweza kukuajiri kwa sababu nina watu, huwa tunachukua watu wa kibarua tu, lakini nimetambua uwezo wako kwa hii kazi. Basi nikamwambia ni sawa, kama umetambua uwepo wangu na kazi ambayo ninafanya, kwa sababu kukaa nje ni ngumu, mimi naomba nipe kazi makuku. Aliponipa kazi makuku akakubali. Akaniuliza una mashine ya kushona? Nikamwambia nimenunua kichwa ya mashine moja hapa ambayo nitatumia. Akaniambia utaweza kweli? Nikamwambia nitaweza. Kama nimeweza nikiwa kwako na umetambua, mbona nisiweze? Akaniambia sawa, basi enda nitakujibu kesho. Kufika asubuhi yake akanipigia simu akaniambia kuja uchukue hizi hema uende ukafanya marekebisho yake, ushone shone, upige viraka hapa na pale, uoshe, ufanye vizuri. Niliamka asubuhi sana, manake matatizo ni mengi ukiwa pale nje, matatizo ni mengi. Kwa hivyo nilibidi niamke mapema kabisa, niingie pale. Akinipatia, sina gari wala sina baiskeli wala sina hata chochote cha kubeba, inabidi nabeba kwa bega, manake mtafutaji achoki. Kabeba kwa bega, napeleka kwangu mahali nashonea. Pia unashonea kwa mlango au na mahali umesimama, maisha ni ngumu. Basi nikaifanya, nikaishona vizuri, unashona vizuri, namrudishia. Anaenda na anafurahi, anapelekea wenyewe, anamlipa, ananipatia kidogo, najikimu. Sasa katika ile hali nikana kwamba sasa singeweza sasa kurudi tena baada ya mwezi mmoja, kwa sababu ni kama tulikuwa tumeshaweka makubaliano na yeye kwamba anipe yale makazi niyafanye na awe akilipisha, kisha mimi nabaki na yangu. Hivyo ndio vile mimi niliingia kwa hii kazi, na pale akanisukuma pole pole kama mwaka mmoja tena nyingine. Na nikikata kwa mafupi ni kwamba matatizo yakuwa rahisi pale, kwa sababu hiyo ndio mwaka pia ambapo tuliingia kwenye uchaguzi ambao ulikuwa na mafarakano mengi sana, watu walipigana, mambo kama yale. Kwa hivyo hizo ndio ilikuwa nyakati hiyo, mwaka wa 2008 pale. So tulipokuwa pale tuking'ang'ana, uchaguzi kaja kakaja na fujo, kila mmoja akakimbia akaenda zake. Hata mimi pia ikabidi niende kwetu, manake kulikuwa kugumu. Na hivyo ndio vile mambo ilikuwa. Baadaye pale tukakaa nyumbani kidogo. Ikawa sasa watu wanaanza kurudi Nairobi pole pole, lakini bado ilikuwa njia haipitiki, mambo mengi sana.
Naam. Manake kunayo mengi ambayo hufanyika na shughuli zinaathirika, na tutakuwa tunazungumzia hayo na jinsi ambavyo kama mjasiriamali ikiwa mambo haya yatatokea unaweza kurejea.
Ndio.
Manake tulishuhudia, umezungumza kuhusiana na uchaguzi, na pia tulishuhudia baadaye kukawa na janga la COVID-19 ambalo liliathiri wafanyibiashara wengi na jinsi ambavyo kama mfanyibiashara ungalau unaweza kurejelea.
Kweli.
Lakini ningependa kukurejesha pale mwanzo ulipokuwa ukizungumza kuhusiana na jinsi ulivyoanza. Umezungumza tu kuhusiana na wewe mwenyewe kuwa na bidii, kujituma. Hebu tu mueleze mtazamaji zile sifa ambazo mjasiriamali anastahili kuwa nazo ikiwa atafaulu katika hii fani.
Asante. Ninaweza kusema ya kwamba chochote ambacho pengine mtu anataka kulifanya ama kuingia katika kiwango fulani cha kwanza kuna kiwango cha kutafuta kazi. Ukimaliza shule kwanza ni lazima, ukishamaliza utaingia kwenye kiwanja utafute kazi. Hiyo ni lazima. Na wakati unapotafuta kazi unaweza kutana na kazi aina yoyote ambayo pengine wewe ulipanga utakutana na hii, unakutana na nyingine. Kwa hivyo kazi ambayo unakutana nayo ifanye kwa kuwajibika kwa moyo wako, kwa sababu ukiifanya kwa dharau kwamba mimi nimesoma kiwango hichi na matarajio yangu ilikuwa ni kwamba nipate hii laini, lakini sasa juu nimekosa, mimi sasa nitafanya hii kana kwamba nina idharau. Na hapo ndo mahali ambapo mimi niliingilia. Nilipopata kazi ya kwanza sikujua kwamba hiyo ndio itakuja kuwa kazi yangu ya hadi leo hii, lakini nilikifanya nikiwa nimeweka moyo wangu, nikijua na nikitazama mbele kwamba ni lazima niende mbele, nyuma siangalii tena.
Hivyo ndio vile niliingia kwa hii kazi, na nilipoangalia polepole baadaye mimi kusukumana na kazi ya kufanya marekebisho ya hema na pia mabegi. Mtu analeta begi anasema niwekee zipa, niwekee hichi na kile. Niliyafanya yote kwa bidii. Lakini sasa baada ya miaka kama kadhaa baada ya pale mwaka wa 2008, tulienda hivyo hadi mwaka kama 2011. Hapo ndio sasa nilianza kutambua ya kwamba kama ninaweza kufanya hii kazi ya hema vizuri na ninaweza shona begi, kufanya repair, nimefanya repair, nimetoka kwa repair, sasa ninaweza shona upya. Na nikawaza kwamba wacha nibadilishe sasa, nisiwe natengeneza tu begi aina tu ya bora tu nitengeneze, bali nikawaza nikasema wacha tu nianze kufanya kazi ya kuleta ngozi na nijaribu kushona ya ngozi. Sasa basi pale nikawa tunashona zile bagi za ngozi na tunaweka kwenye soko. Tukiweka kwenye soko tunaona yananunuliwa. Kina mama wananunua, pia wale mabinti ambao wanabalea ambao wanapenda vitu vya kisasa vya ngozi pia wananunua. Sasa nikaanza kutambua kwamba ni heri pia basi nianze kufanya hii. Sasa nilipoanza kufanya hayo, yule ambaye alikuwa ananipa kazi kuukuu akaniambia kwamba David, sasa ninaomba nitakuacha, sasa wewe paa uende.
Aha.
Na kwa sababu tulikuachana kwa heshima, hatukukosana na yeye. Sikufanya chochote ambacho kingemuudhi kwa maisha yake, wala hata kuiba chochote, hata shindano sikuiba kwake. Sasa ilifanya pia yeye akanipenda, na aliponiachilia hakuniachilia kabisa kabisa, hata kazi akipata alikuwa bado ananipa, kwa sababu tuliheshimiana. Na aliona ile moyo nilikuwa nafanya nayo ile kazi makuukuu ilikuwa ni moyo ambayo nilikuwa nawajibika. So ilimfanya akapenda pia kunipa kazi mengine ambayo anapata nje ya kampuni yake. Na hivyo ndio vile mimi naweza kusia kwamba chochote unachofanya, hata kama kija kuja kwa laini uliosomea, kifanye kama umewajibika, kifanye kwa uaminifu na kifanye kama pia una uadilifu. Hayo vitu tatu ni lazima mwanadamu ambaye anataka kwamba analenga mahali katika maisha awe nayo. Bila hayo matatu pengine na hayo matatu yanafuatana: uaminifu, uwajibikaji na pia uadilifu. Moja iwezi acha nyingine, kwa sababu moja tu ikiwa imeacha nyingine utaangukia pale. Ndio.
Manake wengine wanadhani kwamba ukiwa tu una fedha za kuanza biashara fulani basi uko sawa, lakini wanasahau kuna yale mambo ambayo pia unastahili kuwa nayo, zile sifa unazostahili kuwa nazo ili angalau biashara yako iweze kunawiri.
Ni kweli, kwa sababu dunia haijengwi kwa hela, bali inajengwa kwa kazi ambayo inafanywa kwa bidii. Na wakati huu unapata mara mingi watu waamini ya kwamba ukiwa na hela kwamba ndio sasa unaweza fanya kazi. Kwanza ufanye kazi itoke vizuri, na hiyo ndio sasa inaitwa uwajibikaji. Kisha italeta hela, na ikileta hela itakulipa. Ukishajilipa utaendelea kuwa na bidii ya kuwajibika. Kwa hivyo usichoke kuwajibika kwa kazi ambayo unapatiwa. Manake ukishapata hela naye pia kumbuke kwamba kuna kusahau. Mtu anaweza pata hela nyingi kaja mara moja akastuka, akasema sasa kwamba mimi sasa nishafika. Lakini dunia haijengwi na hela, dunia inajengwa na, ama nchi inajengwa na kazi kwa bidii. Kazi yote ambayo inafanywa kwa bidii inaleta hela. Hela ikikuja inakuja kama ina furaha. Hela inakuja ikiwa na furaha. Kuna hela ambayo inakuja ikiwa na makasiriko. Ile hela inakuja na makasiriko ni ile hela ambayo umefanya kazi, kazi ni mbaya, lakini imekuja na makasiriko. Hiyo itaenda hivyo na makasiriko hayo hayo. Kwa hivyo hela ambayo imekuja na furaha, mtu amekulipa na amefurahia ile kazi umemfanyia, inamaanisha umewajibika, umekuwa na uadilifu katika hiyo kazi, basi hata kesho atakuitia kubwa kuliko hiyo. Hapo ndo mahali sasa mimi ningependa kusihi watu wengi kwamba sio hela ambayo inaweza saidia mtu, na pia mtegemeaye mali ya baba yake ambaye pengine labda ati baba ana mali atakuachia hela, wengi wameanguka kwa sababu hawajawahi kupitia mateso ama njia ambazo pengine mtu anapitia kutoka chini, kwa sababu utakuwa unakuwa ukiwa unategemea kwamba baba tayari ni tajiri, ninajua kwamba baba ataniwachia hela kwenye benki, mimi kazi yangu itakuwa ni nimeona wengi, mimi hata mimi pia marafiki zangu waliwachiwa hela tuliokuwa na wao ambao mababa zao walikuwa tajiri, lakini walikula hela kwa sababu walisema kwamba mimi David, hii kazi unafanya hii ya kubeba chuma mimi siwezi. Kwa hivyo mimi babangu aliwaachia mali na wakapotea na hizo mali, na leo hii unawapata wako mjijini tu wanatembea huku na kule. Unauliza nini ilifanyika? Mbea, jameni, hata ningejua ningetembea na wewe. Naambia nini ilifanyika? Baba aliaga, ile gari yake aliponiachia nikaenda nililewa kidogo, nikaigonga kwa mawe, mara Nilifika mahali nikakunywa na marafiki, hela ikakwisha, siku hizi nipatie shilingi 5. Hiyo maisha ya kuingilia katikati.
Aha.
Na hapo ndio unapata ya kwamba katika hizi herufi za A, B, C na D, mimi mwenyewe nilifundishwa na babangu ya kwamba usiwahi ruka moja. Ukiwa uko katika A, hakikisha umepitia B.
Hatua baada ya hatua.
Ukitoka kwa B hakikisha umeingia kwa C. Lakini ukitoka A na uingie B, na ukitoka B uende D, uruke cha. Basi cha wakati itakuita utaona machungu kidogo. Hakikisha unapitia haya yote. Na kama Mungu amekufanikisha umeruka, ruka ukiwa unawaza ya kwamba nikirudi pale itakuwa namna gani. Manake hayo pia yanaweza tendeka. Ndio.
Manake wengi wanaogopa zile hatua ndogo, mwanzo mdogo. Kama wewe unavyosema ulianzia tu mahali ambapo ulijipata na ukaenda ukijijenga polepole. Lakini kuna wale ambao ndio utapata pengine wazazi wana ile mali, amewachiwa mali na akawa ni mtu ambaye ana uadilifu, ameichunga vyema na pengine akaiendeleza. Lakini kuna wale ambao wanasema ikiwa familia ina pesa basi mimi niko sawa. Hebu zungumza na wale, manake tunafahamu sasa hivi kuna wao wengi ambao wamemaliza shule wako pale nyumbani, mtu amesomea jambo fulani lakini bado anasubiri kupata kazi katika ile fani na anaelezwa kwamba sasa ni wakati wa kujiajiri, ama usiogope kuanzia popote pale, badala tu ya kusalia nyumbani ambapo unapata, unaposalia nyumbani basi unakuwa katika hatari pengine hata ya kujihusisha na mambo yasiyostahili.
Asante Madam Okwara. Kwa kweli hayo Okware, asante kwa kunirekebisha.
Okware. Naam.
Kwa kweli hayo yanatendeka kwa sababu unapata kwamba vijana ambao wamemaliza shule wana matarajio makuu. Na wakati wote mtu kijana ni mtu ambaye aliumbwa akiwa na nguvu zake. Kwa hivyo mimi huwa ninasema ya kwamba kijana ni jina, haijalishi katika kiwango kile, hata msichana ni kijana. Ni ile lugha ambayo ilitumika kwa Kiswahili kwamba kubalehe katika ile ujanani. Na Kiswahili inasema kwamba usipoyatenda kwa ujanani, uzeeni itakudai. Ukiwa umemaliza shule na pengine haujapata mahali ambapo umeingilia, kazi yoyote ambayo, jitokeze kwanza nje. Wacha kukaa kwa nyumba na ukafikiria kwamba kuangalia simu na simu za rununu kwamba lina usaidizi wowote. Jitokeze nje ya barabara. Baada ya kujitokeza nje ya barabara, anza kupiga miguu hapa na pale ukitafuta. Hiyo ni kwanza, hiyo ni lengo la kwanza. Na hilo lengo pia wazazi pia kuna mahali wamepotea ambao pengine nitasema baadaye. Ukishajitoka nje, usichague kazi ambayo itakuja mbele yako kwanza kabisa. Kutaka kuwa mtu mzuri, kwa sababu kazi ambayo utaipata ya kwanza, hilo ndio nyota ambayo Mungu alikuwa ameandika mbele yako. Kazi ya kwanza yoyote ambayo utapata, hata kama ni ya kufagia takataka kando ya barabara, hiyo ndio nyota ya kwanza ambayo Mungu aliandika ya kwamba itaanguka mkononi mwako. Na hapo ndio watu wengi wanakosa kujua kwamba hii si nyota yangu. La, pengine hiyo ndio nyota yako, kwa sababu ukiifanya vizuri utapata hela zako mbili tatu, ukifanya kwa kuwajibika. Kisha utaenda katika hatua nyingine ambayo labda pengine sasa ndio utakuwa unaingia baa. Ukiingia baa inamaanisha kwamba umetoka pale mahali ulikuwa ukiwa unafagia na kufanya yale. Wekeza pesa yako mbili tatu ambao unapata, kula kidogo, weka kidogo, kisha jistiri na uende kwa baa. Uliza baa kwamba nimekuja hapa na najua mimi niko katika kiwango cha cha, lakini nataka nipite hapa baa pia angalau nipitie mbili tatu. Pengine imekutoa katika hali ya kufagia, pengine umeingia katika hali maybe umewekwa mahali ya kuhesabu tu na kuandika mahali hesabu fulani. Ukiwa pale pia katika hesabu, fanya yale unaweza fanya vizuri, fanya kwa uwajibikaji. Na kisha uende itakurukisha ikupeleke kwa cha. Ikikupeleka kwa cha mahali ambapo ulikuwa unastahili sasa, pole pole, maana inaweza chukua miaka pia. Lakini pia naye ukifanya haya, naye ukumbuke ya kwamba yote yanawezekana tu kwa yule ambaye anamheshimu Mwenyezi Mungu, sio kwa nguvu zetu. Kwa hivyo ni lazima tuwe na ile hali ya kutulia kwamba vitu haziji mara moja. Watu wengi wanatarajia kwamba vitu ziwe tu zinakuja mara moja kwa njia yangu ambayo nahitaji.
Naam.
Naam.
Ulikuwa awali ulipokuwa ukitueleza safari yako katika ujasiriamali, ulizungumza kuhusiana na zile begi ambazo ulikuwa unatengeneza, kisha baadaye ukasema ya kwamba ubadilishe ama angalau uongeze uanze kutengeneza tofauti.
Ndio. Ndio.
Ni vipi ambavyo mfanyibiashara anaweza kuanza kubadilisha? Ni nini anastahili kuangalia kabla hata kuleta jambo jipya katika soko lake? Maanake unapata wengine pengine leo hii alikuwa anauza kitu fulani, anakiuza kwa miaka kadhaa, maanake hataki pengine mabadiliko, na pia labda anaogopa zile hatari ambazo zinaweza kuwa zinamkodolea macho. Ulete mabadiliko kisha Ukose wateja katika upande huu. Unawezaje kufanya ile balance ili kuhakikisha ndio unafanya yale mabadiliko na hauendi hasara kama mfanyabiashara?
Asante. Wakati wote ambapo sasa unataka kubadilisha kutoka kiwango fulani hadi kingine, kwanza ni sharti ujue kwamba inaweza kuchukua miaka kadhaa. Lakini katika hiyo hali ya kuchukua miaka kadhaa utaweza kujua tu kulingana na ladha ya wale ambao wanakuja kwako kwamba ladha yao inasema nini. Kwa hivyo leo hii kwa mfano, wacha niseme mfano na mtu ambaye anauza pengine anauza njugu karanga.
Naam.
Akianza kuuza njugu karanga, kwanza amekuwa na uwajibikaji wa ile kazi yake jinsi nilivyokuwa nimeanza. Kuna yule ambaye utapata anachoma njugu karanga lakini hajawajibika. Ile njugu inaenda hapo kwamba imeungua zaidi, ni makaa, mtu akila anapata kwamba ni kali. Lakini kuna mwingine ambaye anaipika kama amewajibika, anaikaanga na inatoka vitamu sana, chumvi ameweka katika hali ya ustadi, amewajibika kwa ile kazi ambayo anaifanya.
Aha.
Kwa hivyo utapata huyo ambaye amekaanga njugu vizuri, njugu zake akiweka barabarani zinanunuliwa kabla jioni kuisha. Ananunua, pengine amekuwa akinunua kama mkebe moja. Kesho yake atafikiria kwamba hapana, wacha niongeze sasa iwe debe moja. Jinsi inavyoenda ataendelea akisema wacha ninunue gunia moja. Lakini kwa sababu atakuwa akihisi wateja wake wanamwambia kwamba na labda ni njugu peke yake unauza, huwezi choma mahindi ama unaweza kaanga pia makadamia.
Aha.
Akiwa na wajibikaji atasema ndio, nitaanza kulete pengine pole pole. Kwa hivyo utapata anakaanga njugu usiku na mchana anachoma mahindi yake. Na akichoma mahindi yake pia atachoma kwa uadilifu, kwa sababu alianza kazi ya kuchoma njugu kwa uadilifu. Kwa hivyo hata mahindi akichoma ni uadilifu, ni mahindi itakuwa tamu, mahindi ambayo inakuwa ni rangi ambayo inapendeza. Kwa sababu kama hata ifanya kwa uadilifu inamaanisha mahindi itaungua, zitalala. Ikilala ni hasara kwake, itakuwa inaanza kuchoma njugu. Sasa itaanza kulala na pesa ambazo ametoa hapa, ameleta hapa, ametoa kwa njugu. Sasa akifanya hii kwa njugu kwa uadilifu na hii pia anaifanya kwa uadilifu na amewajibika, zote zinaenda. Kisha kesho yake atafikiria kwamba mtu aliniambia nilete makadamia, wacha nilete makadamia nijaribu kidogo. Pia akiifanya kwa uwajibikaji na uadilifu inatoka vizuri. Kila mmoja sasa, mtu mwingine atakuja aseme, nipe njugu kaanga, nipe mahindi, nipe makadamia. Kwa hivyo atakuwa nienda hivyo step by step. Ile hali ya kubadilisha kazi kutoka kwa moja baada ya nyingine. Kwanza kabisa ni sharti usome aina ya wateja wako na kazi pia lazima uifahamu kazi unayoifanya kwamba hiki kiwango ambacho niko ni kiwango kipi ambacho naweza piga hatua nyingine. Na hapo nilikuwa nasema kwamba kutoka kwa A ni lazima upitie B, kisha uende cha, kisha uende da, hivyo hivyo hadi utakapofika mahali ambapo moyo wako sasa utasema kwamba mimi hapa ninashukuru sasa nimefika mahali niko. Lakini katika pia hii safari hakuna kufika. Kila siku tunajaribu kupiga hatua ili angalau kila kitu tuweze kuyatimiza.
Naam, muhimu kabisa. Na pia kuna wengine ambao mtu anafanya biashara lakini anaifanya tu ili aonekane kwamba leo hii sijasalia nyumbani, nimetoka nje, nimefanya biashara. Lakini wengi wanasahau ile kuweka hesabu. Hafahamu ikiwa anapata hasara, anapata faida ama pesa zinasalia vile zilivyokuwa. Hebu tueleze ni jinsi ambavyo wewe kama mjasiriamali uliweza kuangalia hili swala ili kuhakikisha hauko pale tu kupitisha wakati, angalau unapata ile faida. Na pia ni wakati upi mfanyibiashara atajua kwamba hii biashara pengine nilikuwa nauza manguo, nimejaribu mwaka mmoja, nimeona kwamba haifanyi vyema, sasa itabidi nipumzike kidogo, nijipange, nianze upya. Mtu anastahili kujua ama kutumia nini angalau kufahamu kwamba wakati wa hii biashara umekwisha, ni wakati wa kujaribu nyingine ama kutulia kwanza, manake hasara inazidi kuongezeka.
Asante. Swali nzuri hilo. Najua mambo ya hesabu inasumbua watu wengi sana, na haswa katika hii karne ambayo tuko. Sisemi kwamba watu si wasomi, watu ni wasomi, wamesoma, lakini wakati unapoingia katika hali ya kuifanya macho kwa macho, kuna ile hali ya kusoma hesabu na kuna ile kuifanya macho kwa macho. Sasa imepatana, imepitana, imekuona, mnaonana nayo macho kwa macho.
Naam.
Na ndio maana huwa nasema kwamba usikimbie kwa majukumu, yalenge majukumu dhahiri shairi.
Aha.
Ukiona imekuja imekondolea macho, wewe pia kondoa macho. So katika hali ya hesabu haswa, hapo ndio mahali watu wengi huwa wanapotelea. Na hata mimi pia nilipotea wakati huo nikianza, pia nilifundishwa tu nikaambiwa kwamba unafanya hivi. Wakati unapofanya kazi yako ukitaka kujua kwamba inanawiri, kwanza kabisa utaona katika utakuwa na hisia tu ya kwamba Nilianzia hapa na nimeona nimeweka hii na hii pia inafanya vizuri na ilhali hii pia inafanya vizuri. Utaona katika uongezeko, na maana nimekupatia tu ni moja kwamba mwanzaji kuchoma mahindi, njugu, kukanga njugu, kuchoma mahindi na kisha kukanga makadamia. Wakati unapotoka kwa njugu na kwanza kabisa epukana na marafiki wengi, manake marafiki wengi ukiwa katika hali ya kuanza utakuwa kwamba leo hii umetengeneza hela yako, lakini kwa sababu una marafiki ambao pengine wengine hawawezi kushauri, utasema kwamba tukutane jioni tupige mbili tatu, ambayo si mbaya. Ni vizuri pia kupoeza mwili wakati mwingine, ndio si mbaya, lakini mi nasema kwamba pia kunywa pia naye sio hali ya mwanadamu ambaye pia alipangiwa. Sasa wakati unapokunywa na rafiki yako utaanza na moja, lakini njugu zako zinaenda zinanunuliwa. Ukianza na moja, kesho yake mkikutana utaongeza iwe mbili. Sasa unaona unachoma biashara yako bila kujua, hauna hesabu. Ni sharti ukifanya biashara yako jioni, enda nyumbani, piga hesabu yako, jua kwamba nilinunua leo hii na leo nimeuza, nimepata kiwango hichi. Hichi kiwango ambacho nimepata, ninataka kulenga kiwango hichi. Je, nianze katika hali ya kuwekeza hela zangu kidogo kidogo, nikopeshe ama la? Mi mara mingi wanashauri ya kwamba ukiwa katika early stages, epukana na mambo ya kukopesha sana. Kama ulipata pesa fulani ambayo labda hairudishwi na riba, basi kitumikie. Na kama labda pengine kilikuangukia kikaanza kidogo kidogo ikafika mahali, tumia hiyo hela yako, kwa sababu wakati wote utakapokuwa bado ungali mbichi katika biashara na umeanza kukopesha mapesa makubwa makubwa, kwa sababu pengine una tamaa ya kwamba kesho nikae kwa meza ya sina tabu, nikunywe chupa tatu, nionekane na marafiki, basi ukumbuke unalipa deni. Utaanguka, na kwa sababu hiyo ndio ina maana unaruka kwa B utaenda kwa utatoka kwa A uende kwa cha, kwa sababu unafikiria kwamba umefika. Piga hesabu yako vizuri kila jioni ikifika kwako, ujue kwamba hili sasa nataka kuliweka hapa, lakini hili pengine ni kidogo ambayo ninaweka. Kama una jamii, unajua kwamba mtoto wangu anaenda shule, hii inaweza kichanga kidogo kidogo, nitalipa shule wakati fulani, hii ambayo imebaki niongeze hapa. Lakini katika karne ambayo tumo, mahali ambapo pia tunaangukia, wazazi wetu pia ambao tumo nao haswa wa leo hii hawatuweki katika ile hali ya kufanya kazi ambayo tunaifanya kwa hali ya uwajibikaji. Ni kana kwamba wamewachilia watoto wa kileo ama vijana wa kileo, wamewachilia. Walikuwa katika ile hali ya kwamba hapana, analetewa kila kitu. Sasa hiyo inasumbua mtu kwa hesabu wakati amekuwa mkubwa, kwa sababu hakujua kwamba baba akimfundisha, akimtuma mahali. Kwa mfano, baba, wakati mimi babangu alipokuwa akinituma sokoni, alikuwa ananipangia, ananiambia kwamba mtoto wangu leo nimekupa 200. Hii 200 ambayo nimekupa, nenda ufanye hichi na hichi na hichi. Kisha ukirudi uniambie kwamba umebakisha hela ngapi. Na ukifika kwa duka akikwambia ni shilingi 1, mwambie mimi nina peni 9. Usikie anasema nini. Baba alikuwa ananifundisha haya yote. Kwa hivyo nikifika kwa sokoni, nikitumwa, baba ananituma ananiambia, nenda ninunulie sigara na hii ukule nao sausage, alafu hii ulete nao kiberiti. Ukitoka nyumbani, unatoka nyumbani kama hesabu iko kwa kichwa. Sigara, sausage, kiberiti. Sigara, sausage, kiberiti. Sigara, sausage, kiberiti. So ukifika dukani, hiyo katika hiyo hali ya kusema hayo ni hesabu unapiga, ndiposa usisahau. Sasa katika haya mambo yote ni kwamba unajifunza hesabu wakati ambapo pia unakuwa. Lakini kama ulisomea shuleni kwa biashara pia sasa umekumbana nayo ana kwa ana, kila jioni kaa fanya hesabu yako. Yale ambayo umepata kidogo, wekeza kidogo kiwango fulani, kidogo ongeza biashara, ongeza kidogo kidogo, usiongeze mara moja. Usiruke tu kwamba unachoma njugu gorogoro moja umeanza kuleta gunia moja. La. Ongeza kama ni gorogoro 4, ongeza kama ni debe moja, hivyo hivyo pole pole, kisha lete mahindi kwa 2 3, leo choma, umeona imeenda, kesho ongeza 6, imeenda, ongeza pengine kama labda ni nusu gunia, imeenda, hivyo hivyo. Kwa hivyo ukipiga hatua baada nyingine, hapo ndio mahali shida iko.
Hatua baada ya hatua. Naam, na kuna hili swala la kusema, nilikuwa nimekuuliza kuhusiana na wanasema mara kwa mara biashara imechomeka, umefanya kwa muda mrefu hauoni mafanikio. Wa mtu anapoona pengine imekuwa tu ni mwezi mmoja, unaona mambo hayaendi vyema, unastahili kuipa muda zaidi, ama mtu anastahili kutumia uadilifu kivipi angalau kujua sasa ni wakati wa kuachana na hii biashara, kupumzika kidogo, au swala hili wewe ungemwambia mtu afanye vipi?
Kwa wakati wote ambapo ukishatoka katika kazi yako ya kibarua na pengine umeingia katika kazi yako ya biashara mwenyewe kibinafsi, ni sharti ujue ya kwamba kuna vitu mbili. Kwanza ukubaliane ya kwamba kuna kuchomeka na pia Kuna kuendelea. Mara mingi watu wengi wanapiga mpira yao wakilenga kwamba niendelee, lakini chochote kinaweza tokea hapa katikati. Hata mimi nikisema hivyo sisemi ya kwamba hakuna mambo ambayo nilikumbana nayo wakati tulipoanza hii kampuni ya Sabora Canvas. Ndio mimi ndio mwanzilishi na pia ndio director jinsi ulivyotaja. Wakati unapoanza kazi fulani ukae ukijua ya kwamba hata kama kadri ya jinsi unavyokumbana na matatizo, tia tu bidii na yale mambo matatu ambayo nilikwambia, wajibika tu. Kwa sababu katika hiyo kuwajibika na pia kuabudu Mungu na kuamini, huenda pengine uko karibu kufika katika njia ambayo pengine njia nyingine ilikuwa inafunguliwa. Na mimi nilijifunza kwa vidole ya kwamba wakati ambapo unaona unapita katika upande nyeusi, kaa karibu ukijua kwamba upande nyeupe uko karibu na wewe. Kwa hivyo ni kwamba tu bado jua halijafika kiwango chako, manake kinasonga pole pole hadi wakati utakapoiona. Na hiyo inahitaji subira, hata kama unapitia matatizo aina gani. Mimi nilipitia matatizo mengi sana, hata sikujua kwamba ningeweza kusimama. Maanake kuna wakati nilifanya kazi, nilipatiwa hema ya kushona hapo katikati, na hiyo hema ilikuwa na vumbi nyingi sana, na nilipoishona hiyo vumbi ilifunga koo yangu, nikaanza kutokwa na damu kila mahali. Mama alikuja akaniambia, kijana wangu, kama utakufia kwa hii kazi kwa sababu ya kutafuta, na hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2007. Basi mimi naomba turudi nayo nyumbani. Nikamwambia mama, hapana, mimi nimeshatoka nje, wacha ning'ang'ane. Najua nitapona, lakini wacha tu ning'ang'ane. Na kweli nilipona. Niling'ang'ana tu pole pole nikapona. Kutoka katika ile ugonjwa, Mungu akafungua njia. Nikapata mteja fulani akanipatia kama hema karibu tatu. Maanake huyu mteja huyu ambaye nilifanya kazi yake ya repair, aliniona huruma akanipa kazi hema tatu. Baada ya mimi kufanya hizi hema zake tatu, ilikuwa ni muda. Na nilipomaliza, alipokuja kuangalia akafurahi sana. Akanituma kwa mwingine. Sasa unaona, kama ningekufa moyo niambie mama kwamba mimi wacha nirudi nyumbani na wewe, singepata hiyo. Na pengine hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu. Kwa hivyo nilijikaza tu. Maana ile kitu naweza sema ni kwamba mwanaume ama yeyote yule, hata kama awe ni binti fulani, ukishajitosa kwa uwanja, kwanza kuwa na subira. Inaweza chukua miaka kadhaa kabla ufike. Hata sisi pia tulipoanza, tulikuja kufanya registration ya Sabora Canvas mwaka wa 2013 na tulianza mwaka wa 2007. Hizi miaka karibu 6 hapa katikati ilikuwa ni mabonde, mapito na mambo mengi sana. Kwa hivyo hayo ndio mimi naweza sema.
Na tunapotamatisha kwa kifupi, angalau tuzungumze kuhusiana na mabadiliko katika mazingira ya kufanya biashara.
Ndio.
Umekuwa katika hii sekta kwa muda mrefu na umekuwa pia wakati ambapo kumekuwa na serikali mbalimbali, mambo pia masuala ibuka yamekuwa yakiendelea, kuna masuala ya teknolojia ambayo yamekita mizizi sasa hivi.
Kweli.
Hebu tuzungumze kuhusiana na mazingira ya sasa ukilinganisha na awali, yanazidi kuwa bora kwa mfanyibiashara ama hali ikoje, na pia ukilinganisha na matumizi ya hata mitandao ya kijamii kuuza biashara yako?
Asante. Kwa kweli tulipoanza mwaka huo, na mimi nakumbuka kwamba tulikuwa na rais ambaye pia alikuwa ni Bwana Mwai Kibaki, kisha leo hii tuko pia na Bwana Ruto. Ndio kuna tofauti kwa sababu pia nchi inakuwa. Na wakati nchi inapokuwa, ile jambo ambalo naweza sema ni kwamba jaribu uwe, wakati unaona nchi inakuwa pia nawe usibaki nyuma. Teknolojia ilipokuja, tunajaribu kukimbizana na mambo kulingana na teknolojia. Na pia kuna mahali ambapo pia unaweza kimbizana na teknolojia ukasahau ya kwamba kuna vitu ambavyo pia sio yote ambayo yanakuwa katika teknolojia. Kuna yale ambayo pia Mungu aliweka kwenye kichwa yako ambayo inastahili pia uyafanye. Na ukiyafanya yale ambayo pia kwa kichwa yako, kisha unachukua pia teknolojia pia upande nusu. Kwa sababu ukiingia kwa teknolojia kabisa kabisa, naye pia tena unaweza potea. Si mbaya, sisemi ni mbaya. Kwa hivyo fanya kiwango cha teknolojia ambayo imeingia, na pia yale ambayo ulipatiwa kwa kuzaliwa nayo nyota yako pia yafanye, ili angalau uweze kukimbizana na vile teknolojia inaenda. Naam.
Na pia tuzungumze kuhusiana, kuna hili swala ulikuwa umezungumzia la athari ambazo ulishuhudia wakati ambapo kulikuwa hadi na uchaguzi, pia baadaye kukakuwa na COVID-19, kumaanisha kwamba wafanyabiashara wajasiriamali walipata pigo kubwa.
Kweli.
Siri ya kurejea miguuni ama kwa lugha ya Kiingereza back on your feet inakuwa ni ipi baada ya changamoto kama hiyo ambayo tunafahamu ililemaza biashara nyingine? Kuna wale ambao kufikia sasa hawajaweza kurejea kazini.
Nikilitoa pale nyuma wakati tulipokuwa na zile fujo, Ni kweli kila mmoja alikimbia akaenda kwao, wengine walitoroka, biashara zikawa chini. Wawekezaji ambao pia tulikuwa tunawatarajia kwamba wanaweza kutupatia kazi kama hizi za hema, kama kwa upande yangu, mambo ilikuwa ngumu sana, lakini tulifanikiwa wakati ambapo tuliweza kutoka sehemu ambazo tulikuwa tukafika tena jijini. Na tulipofika jijini inabidi kila mmoja aanze kuokota yale ambayo aliwacha, maanake huwezi wacha yale kidogo ambayo Mungu amekuachia ukayacha apotee. Kwa hivyo tulipoingia pale tukang'ang'ana na ikatuchukua muda kidogo katika kutafuta wale wateja wetu, lakini kwa sababu kazi yetu ilikuwa nzuri, kuna wale walianza kurudi polepole, wakarudi polepole, na hao waliorudi polepole walikuwa wanatafuta soko ambayo wanaweza pata vitu zao. So tulipopatikana kwamba bado tuko, kila mmoja anapiga simu anauliza bado mpo? Ndio tunawaambia ndio tuko. Kwa hivyo walianza na sisi ambao walitupata karibu, lakini kuna wale walienda nyumbani kabisa na wakasema, hey, jambo ambalo niliona mimi sasa sirudi Nairobi tena, sirudi jijini tena kutafuta kazi, wacha nikae kwetu, maana hayo vitu yapotee. Hiyo ni katika ile hali ya kwamba unapoteza ile thamini ya kazi ambayo inastahili ufanye. Na kama tulipokuwa hata tena wakati mwingine corona ikaja, corona ilikuja na mambo ngumu sana kusema kweli. Hata sisi ilibidi tufunge, na tulipofunga tukajiuliza kwamba tutaishi namna gani, na mimi nasema kwamba hakuna hata mtu mmoja katika kampuni ambayo mimi tunafanyia leo hii ya Sabora Canvas ambayo tulimtamatisha.
Naam.
Na hatukuwa na hela ambazo pia tulikuwa tumeweka kubwa sana, lakini ilibidi kwamba yale vitu ambavyo tulikuwa tumenunua gari fulani kabla ya corona, na ikabidi tuuze hiyo gari ili tuweze angalau kusaidia watu wetu kupita mahali fulani. Na hapo ndio vile sisi tuliepukana na corona. Unaonulia unga kidogo, sukari kidogo, unaambia kuja wachukue angalau wajikimu kimaisha.
Naam, asante sana. Muda umetupa kisogo, lakini nafahamu na ninatumai kwamba mtazamaji popote pale alipo amenufaika. Mtazamaji, tumekuwa naye David Ouma ambaye ni mkurugenzi Sabora Canvas. Tumeangazia tu ujasiriamali, ikiwa kuna siri na yale ambayo unastahili kuhakikisha, angalau kuhakikisha ambayo unastahili kuwa nayo ili kuhakikisha biashara yako ama chochote unachofanya kinafaulu. Basi mtazamaji, mie naitwa Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Abdi Aziz Hashim anakuletea taarifa zaidi mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kiingereza. Kwa heri.